Nani kakosekana? Wote walikuwepo, maana walisema safari wamejiandaa, wako vizuri, wamesajili kikosi mabilioni ya pesa.
Thank you, thank you, thank you for God.
Na mimi nikamrudishia mrejesho, nikamwambia siwezi kufungwa na Sakosi, kikosi changu mimi saini kina thamani ya bilioni 100.
Asante, asante. Asante, asante. Asante. Bilioni 100.
Nienda nikafungwa mimi na Sakosi kausha damu ile, nikamwambia mimi siwezi kufungwa na kausha damu ile, kausha damu kaka, kwa sababu mara sita.
Bilioni 100. Asante, asante, asante.
Ila nashukuru kitu kimoja, watoto wa Mudi, wakati nakuja hapa nilimwambia mimi mpaka mechi ya mwisho hapa nimetoka form 1 mpaka form 5.
Asante. Asante. Asante.
Sasa huwezi kwenda chuo bila kufika form 6.
Asante.
Sasa mara sita hiyo ni form 6.
Asante.
Kwa sababu nasubiri kwenda zangu chuo.
Asante. Asante.
Mashaka, unadhani Simba unawazidi wapi?
Wabovu, kuanzia uongozi mbovu,
Wote waambie.
Aha.
wachezaji wenyewe wabovu, kwanza wachezaji wa mikopo, kausha damu, Sakosi ile.
Kae kimya. Asante.
Ni wachezaji wangu wote ukitamka sasa hivi wote wa mabilioni ya pesa.
Eh.
Ukiangalia wachezaji wangu nabaki Tanzania.
Mzee wa maokoto anakushika nyuma huko.
Mimi nabaki Tanzania kwa sababu ni mzawa.
Aha.
Yaani vinginevyo mimi itakuwa nicheze nikae nikacheze La Liga, Europa, Bundesliga.
Thank you, thank you my brother.
Eh.
Thank you brother.
Nakaa Tanzania kwa sababu ya uzawa.
Thank you brother.
Walikula hadi karanga kwa ajili ya kumiandalia kichwa.
Maana unajua mtu anavokula karanga, unaweza ukakuta anakula karanga njaa kali.
Thank you my brother.
Mimi nimeshakwambia timu ya Sako haina hela, kwa nini asishindie karanga na vipande vya mihogo?
Thank you my brother. Thank you my brother.
Hivi kweli mtu na akili zako utaanza kula vipande vya mihogo na karanga? Hizo njaa, hawana hela. Ile timu ya kausha damu ile, angalia yule bosi wao Mudi yule. Angalia ile timu. Waambie enda kaskani ile goli. Alafu angalia pale, waambie kaskani ile goli.
Eh? Wanalia na goli offside wanasema.
Sasa ngoja.
Eh?
Wao ngoja.
Nishaona sawa, wewe ni
Sasa kama goli la offside,
Eh.
kuku tu sawa. Mimi nafurahi na enjoy
marefa wameongeza dakika ngapi pale?
Eh.
Yanga yangu imeshinda, ni kuku tu poa.
Wameongeza dakika 12. Mtoto wa Mudi jitetee, kimenasa cha nguruwe hicho.
Nishaona.
Hawana timu ya kwenda kuhimili mikiki ya Yanga kaka. Sisi tunakukata. Alafu hili goli lazima kwanza jisaulishe.
Sawa. Sawa.
Unakumbuka nilipocheza na Bandari? Watoto hawa watoto wa Mudi wakasema Yanga wameshinda kigoli kimoja tu, hamna timu mle. Sasa nimemrejesha hicho hicho kigoli kimoja. Chomoa chomoa na wewe kimenasa. Wewe waambie watoto wa Mudi kwamba sisi tunapiga kutokana na kelele ulizokuwa nazo.
Aha.
Mtoto wa Mudi kinachomponzaga kama mdomo, wana kamdomo sana.
Bwana nitumie hela wewe shikamoo.
Yaani mpira wa kisasa, tanguliza mpira,
Eh. Aha.
Mimi nataka message ya hela bwana.
mdomo ufuate. Lakini unatanguliza mdomo kabla ya mpira,
Fanya uwezo wako, nataka message ya
Eh.
kiko wapi? Na yule Fadlu wasiwasi kesho anaweza kapanda kimbikiti kaenda kwao.
hela mimi. Tuliagana.
Fadlu Davids.
Tulitingwa kwenye nini? Na ndio maana unajua siku zote unapocheza na mtoto au unapokula na mtoto, usimege mpaka tonge la mwisho, mwache mtoto na amegemege.
Skola. Nishaiona, mimi nataka hela.
Mtoto wa Mudi hapa hapo nilipokuwa nimemwachia sasa, sangefunga sasa. Maana walikuwa wanajifanya sijui wanapiga mpira mirefu.
Poa, baadaye nitumie baadaye.
Unapopiga mipira mirefu, una wachezaji wa kukimbizana na mipira hiyo.
Haya poa.
Angalia vijana walivyokuwa man to man, wanakaba wanaingia mpaka ufunguni. Walikuwa wanakaba mpaka comment za kwenye Instagram, unakwenda kupitia wapi wewe? Haya tuwaulize yule Lusi wao, yule Lusi mimi anizuie nisipate goli, yule Lusi wao, yule beki wao yule. Sasa angalia, ngoja kwanza. Ukitaka kujua kabisa kwanza mimi kwenye kikosi changu niko vizuri. Sasa tunapomaanishaga kwamba protector. Ngoja, kaokoa mipira mingapi Djigui Diarra pale?
Mingi kabisa.
Mingi. Yaani mipira mingi ambayo kama ni golikipa shati kama Kamara, ile yote ilikuwa wavuni. Lakini mimi nilikuwa na waterproof.
Buibui bana.
Na hii waterproof unajua haipitizi maji wala upepo. Sasa lile likamara lile pazia lile shati lile buibui lile.
Bui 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 bui. Aha.
Wewe kaka, mipira mingapi
Kama
Bui bui.
ameokoa kama nani?
Mashaka, mmeanza na ngao ya jamii, ni wazi msimu huu mnatawala tena.
Kwa sababu kaka, mimi nikiamua kubeba makombe mara 20 mimi naweza.
kabisa. Ninaweza.
Sema mimi nawaachiaga sasa hawa watoto kinachowaponzaga.
Sema we brother.
Wakibeba kombe wana kelele sana na kamdomo.
Nikisema 500. Sema we brother.
Sasa safari nataka niwakomoe mpaka Mama Samia anakwenda kuondoka madarakani watagusa hata kombe.
Sema we brother, sema we brother.
Yaani labda Yanga hii ya kwenda kucheza nani kule Bundesliga, tunabeba makombe mpaka Mama Samia atoke madarakani. Hawabebi. Yaani wakitaka makombe, mkimwona hata msimu mtoto mmoja amebeba kombe, nendeni mkatoe taarifa kituo cha polisi kalitoa wapi? Labda kombe lile la Kisugu la mchongo lile, lakini kombe la Golden Nifu hawabebi. Tunaona hata leo wameamua kuambulia hata medali. Sasa tuna watu wanabeba medali, wanabeba ngao. Sasa tunabeba medali pasipo kuwa na ngao, wewe utakuwa mchawi baadaye. Hiyo sana ilizi. Yaani kubeba medali pasipo kuwa na kombe.
Wanasema wamechoka sasa, viongozi wao wajitathmini.
Wewe waambie.